Taarifa za hivi punde zinaarifu kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza operesheni ya kijeshi katika jimbo la Donbas nchini Ukraine, wakati ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema uvamizi kutoka kwa Urusi huenda ukawa mwanzo wa vita vikubwa barani Ulaya. Na inaripotiwa kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema anaamini vita vitazuka kabla siku ya leo kuisha. Na baraza la usalama la Umoja wa Mataifa linafanya kikao kingine cha dharura, huku safari kadhaa za ndege zikiwa zimesitishwa, maelfu ya Ukraine wanaoishi mashariki mwa nchi hiyo wakiyakimbia maeneo hayo, wakati ambapo majeshi ya Urusi yakisemekana kuongezeka mipakani. Mengi yanajiri bila shaka kwa kasi kati ya Urusi na Ukraine. Na katika gumzo hii leo tunaye Said Mponzi, mkazi wa Moscow, Urusi, na mchambuzi wa masuala ya kimataifa Mohamed Abdurahman, ambaye kwanza anaelezea anavyouona mzozo ulipofika unamaanisha nini.
Hadi sasa mzozo huu hapo ulipofikia inaonyesha kwamba umepamba moto zaidi baada ya jumuiya ya NATO na hali kadhalika Umoja wa Ulaya, jumuiya hizi zikiungwa mkono na Japan, Canada na nchi nyingine, ingawa Canada pia ni mwanachama wa NATO, kuchukua hatua ya kuiwekea vikwazo vikali Urusi. Na hapa tulipofikia tunaelezwa kwamba huenda vikwazo zaidi vikatangazwa pia na nchi nyingine. Kwa hivyo mzozo huu umepamba moto kuliko vile ilivyotarajiwa hapo mwanzo, na hali kadhalika inaelekea kwamba utakuwa na athari zake sio tu kwa Urusi, lakini huenda ukaitikisa dunia kwa jumla panapohusika na masuala ya biashara na uchumi.
Bwana Said Mpondi, Urusi kwenyewe walikuwa wanatarajia bila shaka kwamba wataikiwa vikwazo zaidi, kwa sababu ni vitisho ambavyo vilikuwa vinatolewa mara kwa mara na nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani kwamba wataikiwa vikwazo vikali zaidi kutokana na uchokozi wanaofanya dhidi ya Ukraine. Lakini ndani ya Urusi yenyewe raia wa kawaida wanahisi kwamba vikwazo hivi vitawaathiri kwa kiasi gani?
Urusi katika masuala mazima ya vikwazo imekuwa imejiandaa kwa ajili ya vikwazo, kwa sababu mara kwa mara imekuwa ikipitia hali ya kuwa na sanctions.
Yeah, lakini kwa watu wa kawaida ambao wanaishi Urusi, na hii effect ya sanctions pia inaweza ikapelekea wao kupata athari, hasa ukizingatia kwa sasa hivi pesa yao ambayo ni rubo imekuwa inashuka ukilinganisha na pesa ya Kimarekani. Kwa hiyo hii pia ina affect mtu mmoja mmoja na Warusi kwa ujumla ambao wanaishi pale nchini Russia.
Naam, Mohamed, nikirudi kwako, unadhani kwamba hivi vikwazo ambavyo nchi za magharibi zimeiwekea Urusi vinatosha kuishinikiza Urusi kuachana na kile ambacho kinaitwa uchokozi?
Inategemewa kwamba vikwazo hivi kwa kweli vitaiathiri sana Urusi kama nilivyosema, lakini kuelezea kuwa vinatosha au havitoshi nafikiri ni mapema mno, kwa sababu Rais Putin kama alivyoeleza mwenzangu Bwana Mponde ni kwamba amejitayarisha tangu awali, na tunakumbuka katika ile hotuba yake aliyoitoa kwa taifa hapo majuzi alisema hatimaye kwamba anatarajia jumuiya ya NATO kwa vyovyote itakavyokuwa itaweka vikwazo. Na mnamo majuma mawili yaliyopita alifanya ziara mjini Beijing na kuzungumza na kiongozi wa China Xi Jinping na kufikia makubaliano ya mikataba mikubwa ya kibiashara pamoja na China. Na China inaeleweka kwamba ni nchi ambayo ina mshikamano mkubwa na Urusi. Kwa hivyo ni suala ambalo akilitarajia la kwamba nchi yake itawekewa vikwazo, na kinachoonekana ni kwamba amejitayarisha tangu hapo awali. Nafikiri hasa Putin hajali, kwa sababu safari yake ilianzia mwaka 2014 tangu pale lilipoanza vuguvugu la Maidan, ambalo yeye anasema kwamba ni vuguvugu lililotokana na ushawishi wa nchi za Magharibi, na vuguvugu lile kuangusha utawala wa kibaraka wa Moscow alikuwa kiongozi wa Ukraine Viktor Yanukovych, na hilo ndilo lililosababisha hasa Urusi hatimaye kulitwaa eneo la Crimea, na safari yake hiyo ikawa ndio mwanzo wa kuelekea kuitwaa Ukraine kwa jumla. Kwa hivyo ni mkakati ambao amekuwa nao kwa muda mrefu. Sasa tunaona ni Donetsk na Luhansk kwamba Ameyatambua maeneo haya kuwa ni maeneo huru na kutuma wanajeshi akisema kwamba wamekwenda wanajeshi pale kulinda amani. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba huenda safari hiyo ikaelekea katika maeneo mengine baadaye kama Odessa na kwingineko, na hatimaye kuhakikisha anaubinya utawala ulioko mjini Kiev na kwa kuhakikisha kwamba utawala ule unapata shida za kiuchumi na kuwa safari yake iweze kukamilika na kulirejesha eneo zima la Ukraine au nchi nzima ya Ukraine katika mikono ya Urusi, baada ya yeye mwenyewe kusema kwamba Urusi inaitazama Ukraine kuwa ni eneo lake kihistoria na kijiografia.
Pengine kitu ambacho hakiingia akilini hapa ni kuhusu nini hasa makusudi ya Bwana Putin kufanya hayo yote, na je, ataruhusiwa na jumuiya ya kimataifa kuendelea na uchokozi huu ama kutwaa maeneo zaidi ya Ukraine na kuyataja kwamba ni himaya ya Urusi? Lakini wakati huo huo, licha ya kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiwahakikishia wananchi wake kwamba wasitie wasiwasi, wakati huo huo amewataka raia wa Ukraine kuondoka Urusi. Hali huko Urusi ikoje kutokana na hatua makauli kama hizi? Je, inawatia wananchi wa kawaida wa Urusi taharuki kwamba kutakuwa na vita vya upande wa pili pia? Bwana Mpondi,
Hii hali ya sasa hivi kweli inakuwa inatia wasiwasi, hasa kwa watu ambao wanaishi mipakani, hasa ule upande wa Rostov ambapo ni karibu zaidi na maeneo ya Donetsk na Luhansk. Kwa hiyo imekuwa ina pia wasiwasi, hasa kwa sasa hivi Urusi imeshaingiza jeshi lake katika upande huo wa Donetsk na Luhansk ambao inaitwa Donbas, na wameingia pale wakiwa wanasema kwamba wao wameenda kwenye kulinda amani, lakini kwa hali ya sasa hivi inaweza ikapelekea mapigano kama watakuwa wale wanajeshi wa Ukraine kama nao watatumia pia nguvu ya kuweza kujihami. Kwa hiyo inawezekana ikatokea mapigano.
unadhani jumuiya ya kimataifa itairuhusu Urusi kuendelea na azma yake? Na hii azma inatokana na nini? Nini kinachochochea azma ya Urusi kuendeleza nisiite uvamizi kwa sababu bado si uvamizi, tuite uchokozi kwa sasa. Bwana Mohamed, unadhani nini kinachochochea Urusi kuendelea kwa na uthubutu wa namna hiyo?
Mimi kwa kusema kweli na mtazamo tofauti, ingawa inaelezwa kwamba bado si uvamizi, lakini mimi nahisi kwamba ni uvamizi kwa sehemu moja au nyingine, kwa sababu Putin tayari ameshazitambua zile jamhuri mbili zilizojitenga na ametuma majeshi katika kile nilichokieleza hapo kabla kwamba ni kulinda amani katika maeneo hayo. Mimi nahisi kwamba huu ni uvamizi baridi na hatujui malengo yake zaidi yatakuwa yanaelekea wapi. Ile hali ya kuwa amewataka Warusi wanaoishi Ukraine waondoke na maafisa wa ubalozi pia warudi Moscow inaonyesha kwamba anacho kingine zaidi ya hiki ambacho amekifikiria, na sitokuwa na shaka shaka yoyote au sitoshangaa ikiwa Urusi itaelekea zaidi mbele katika ardhi ya Ukraine mbali na jamhuri hizo mbili za upande wa mashariki. Kwa hivyo jumuiya ya kimataifa ina wasiwasi, lakini hakuna ajuae Putin anafikiria nini, kwa sababu naamini kwamba hata majenerali katika jeshi lake mwenyewe hawajui kile kilichomo kichwani mwake, na ni yeye tu anaijua matakwa yake. Lakini hotuba yake aliyoitoa kwa taifa inadhihirisha zaidi kuwa amekusudia kuhakikisha Ukraine inarudi tena katika mikono ya Urusi, akisema kwamba Ukraine imeundwa bahati mbaya tu, ni kihistoria na kijiografia, hiyo ni sehemu ya Urusi. Kwa hivyo tayari ana Belarus. Tunakumbuka pia vile vita vilivyokuweko kule Georgia, ameshaweza kuhakikisha kwamba Georgia si tatizo kwake. Kwa hivyo sasa mkakati wake ni kuhakikisha kwamba Ukraine inakuwa sehemu ya Urusi. Anachokitaka yeye kwa hakika, kutokana na maneno yake binafsi, ni kuwepo na mkataba ambapo NATO itafikia mkataba na Urusi kwamba haitojitanua na kuipa wanachama ndani ya jumuiya ya NATO Ukraine. Lakini sifikiri kwamba NATO itakuwa tayari kufanya hivyo. Jumuiya hii ya nchi 30 itaonyesha udhaifu mkubwa ikiwa itaridhia hayo. Kwa hivyo hapa tulipofika ni pagumu. Naona kuwa ameshajizatiti, vikwazo vinaweza vikawekwa dhidi ya nchi yake na liwe liwalo.
Said, huku vita vikinukia, unadhani wewe kama raia wa kigeni unayeishi Moscow vinakutia wasiwasi haya matukio ambayo yanajiri kati ya Ukraine na Urusi na nchi za magharibi yanakutia wasiwasi kiasi cha kwamba unatafakari pengine uondoke nchini Urusi kwa muda mpaka hali itakapotulia?
Kwa sasa hivi kweli hali inayoendelea sasa hivi inatia wasiwasi hasa kwa raia wa kigeni. Kama tukiangalia katika nchi ya Ukraine pia kuna nchi kama Marekani imewaomba watu wake kurudi nyumbani, na sisi pia katika wanaoishi Urusi hapa pia inakuwa na wasiwasi sana kufikiria kwamba kama hili jambo likifika katika hatua ya vita itakuwaje kwa sisi ambao tunaishi kama wageni katika nchi ya Urusi. Kwa hiyo kwa kweli inatia wasiwasi. Rais Putin mwenyewe anakuwa anatoa matumaini kwamba hili jambo anataka liishe kidiplomasia, japokuwa anachukua hatua nyingine za kupeleka jeshi Ukraine kwa ajili ya kulinda amani, na pia anakuwa anatoa kauli nyingine za kama kuweka msimamo kwamba NATO iweze kukubaliana na yeye vile anavyovitaka yeye makubaliano yake yani.
Na Mohamed, ukiangalia hapa palipofika imejumuisha si nchi tu za magharibi, unakuta mpaka nchi za bara Asia pia kuna zile ambazo zimechukua, kama Japani imeiwekea Urusi vikwazo, China bila shaka inatoa wasiwasi na haya yanayoendelea kutokana na athari za kiuchumi. Bara la Afrika hili linawahusu?
Bila shaka bara la Afrika litaathirika kwa njia moja au nyingine, na hasa tunapozungumzia hali ya biashara na uchumi, kwa sababu tatizo hili likiendelea zaidi, uchumi wa dunia utatetereka. Ingawa Urusi inaweza kuathirika kibiashara, lakini tusisahau kwamba Urusi ni dola kubwa na imekuwa na biashara na hasa na nchi hizi za Ulaya panapohusika na mafuta na gesi. Kwa hivyo bara la Afrika litaathirika, na tusisahau vile vile kwamba baada ya Putin tu kutangaza au kulihutubia taifa na kutangaza kwamba amechukua hatua ya kuyatambua yale maeneo mawili ya Ukraine mnamo siku ya Jumanne, hisa katika soko la Marekani zilitetereka kidogo, na tunajua kwamba soko la Marekani ukiliunganisha na lile la Ulaya, hasa mjini Frankfurt na mjini London, yanapotetereka basi uchumi wa dunia nao utatetereka. Mtikisiko huo pia utakuweko katika biashara ya dunia ya nishati kama ilivyosema katika mafuta na gesi, na hilo likitokea, bila shaka litaziathiri nchi za Kiafrika kwa bei kupanda, kwa sababu zinategemea mafuta kuagiza kutoka kwingineko, na hapo ndipo tutakapoona kwamba uchumi wa dunia unaingia katika hali ya mtikisiko.